Mstari ule wa 32 unaweza ukatega sikio lako ukamsikiliza Bwana kwa utulivu. Karibu sana.
Luka 15 mstari wa 11.
Amen.
Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Ndio. Ndio.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Amen.
Akawagawia vitu vyake.
Amen.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, alipokuwa akija kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, tena tumeyasikia maandiko yake mazuri na maneno yake mazuri. Leo tunaendelea na ujumbe mwingine wa habari njema ambao ujumbe unasema kwamba moyo wa unyenyekevu ndio uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa unyenyekevu ndio uletao wokovu. Kwa hiyo kama uko mbali, uko sehemu ambayo hatukuoni, ila sauti hii unaisikia, ujumbe wetu unasema moyo wa unyenyekevu ndio uletao wokovu. Leo habari njema ni kwamba Mungu anatamani kuzungumza kwa habari ya moyo, kwa sababu moyo ndio eneo ambalo Kristo analihitaji sana. Kuna mahali anasema kwamba mwanikiri kwa midomo tu, lakini mioyo yenu iko mbali nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa eneo la moyo Yesu analihitaji sana. Kwa hiyo tupo hapa kukuambia kwa habari za moyo wa unyenyekevu, ndio moyo uletao wokovu. Huo moyo wa unyenyekevu ni kiwango ambacho mtu kutoka ndani unakuwa una asili ya unyenyekevu. Mtu kutoka ndani unakuwa una asili ya kushuka chini. Sasa huu moyo ambao tunauzungumzia jioni ya leo hapa ni ule moyo ambao unamwezesha mtu kushuka chini pale anapojua mamlaka fulani kwamba ipo juu yake. Sasa kwa habari ya moyo wa unyenyekevu au mtu kuwa mnyenyekevu, hawezi mtu akawa mnyenyekevu kama hajatambua mamlaka ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hapa waweze wakawa wanyenyekevu kwa habari ya Yesu kama hujatambua mamlaka ya Yesu. Sogeze tu hapa. Kama hujatambua mamlaka ya Yesu. Nataka nitoe mfano huu hapa. Kuna wanafunzi huwa wanaenda shuleni. Wanafunzi wengi wanakuwaga wanyenyekevu Mashuleni kwao, kwa sababu wanajua mamlaka ya walimu wao ambao wameibeba juu yao, kwamba wasipofika darasani wanaweza wakawachapa fimbo, wakifanya vibaya wanaweza wakapigwa. Kwa hiyo wanajua kwamba watu hawa wana mamlaka kubwa. Hivyo hivyo hata katika ndoa, katika familia, mwanamke atamheshimu mume wake kutokana kwa kujua ile mamlaka aliyoibeba. Hivyo hivyo watoto watawaheshimu wazazi wao katika kujua ile mamlaka walioibeba, kwamba mtoto atajua mzazi wangu nikimkosea, yeye ana uwezo, yeye ana mamlaka ya kuniadhibu, yeye anayo mamlaka. Kwa hiyo mwanadamu ni lazima ujue kwamba huyu Mungu ambaye tunamhubiri hapa amebeba uwezo gani, amebeba mamlaka gani juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukijua uwezo, mamlaka iliyopo ndani ya Yesu, hivyo hivyo tunasema ya kwamba utakuwa na moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kila mtu hapa tukimwambia wewe una jeuri, wewe una kiburi, huna moyo wa unyenyekevu, hakuna mtu ambaye anaweza kukubali kwamba mimi sina moyo wa unyenyekevu. Kila mtu hapa anaweza kasema mimi ni mnyenyekevu bana, mimi ninanyenyekea bana, mimi ni mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna aina ya moyo ambao mwanadamu ukiwa nao unamruhusu Mungu akuokoe, ambao unaitwa moyo wa unyenyekevu. Lakini kuna aina ya moyo ambao ukiwa nao Mungu anakuwa mbali na wewe, anakuwa tu anakuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufungue kitabu cha Marko 3. Marko sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Msomaji karibu, tuangalie huu aina ya huu moyo. Nataka tuzungumzie huu moyo. Watoto tulieni.
Marko 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako, naye akaunyoosha mkono wake ukawa mzima tena.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna aina ya moyo mmoja nataka niuzungumzie hapa. Huu ni moyo ambao unaitwa moyo mgumu, au kwa namna nyingine unaitwa moyo wa jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unaweza kuambia wewe una moyo mgumu sana, wewe una moyo wa jiwe, wewe hutaki kusikia jambo lolote. Mtu atakwambia mimi hapa sina moyo wa jiwe, mimi 1 2 3, 1 2 3. Ngoja tuongele viashiria ambazo vinakuonesha kwamba wewe una moyo mgumu, ambavyo vinamsababisha Mungu asitende wokovu juu ya maisha yako. Kwa habari ya wokovu tumezungumza, ni habari ya kutolewa katika shida namna yoyote. Mtu ambaye alikuwa labda hajaokoka anaokoka, lakini hata unaweza kuwa unaenda kanisani lakini bado upo sehemu ya hatari, lakini bado uko sehemu ya changamoto. Kwa hiyo unakuwa unahitaji msaada au unahitaji uokolewe. Sasa kuna aina ya moyo ambao natamani tuuangalie huu moyo, ambao huu moyo unamzuia sana Mungu asifanye msaada juu ya maisha yako, asifanye msaada juu ya pale unapopitia. Unaitwa moyo mgumu au moyo wa jiwe. Sasa tukaziangalia dalili za moyo wa jiwe au moyo mgumu. Hizi dalili namba moja, ili kujijua kwamba wewe una moyo wa jiwe, ni dalili ya kwanza ni hii hapa. Unapokuwa umekosa au umemtenda Mungu dhambi, unakuwa hauna moyo wa toba, unakuwa hauna moyo wa kwenda mbele za Mungu, kama tulivyoona huyu kijakazi, huyu mtoto ambaye alikuwa amepotea, hauna ule moyo ambao unakusaidia kwenda kwa Mungu, alafu ukazungumza udhaifu wako, unaenda tu mbele za Mungu. Ukifika mbele za Mungu unaanza kusema Bwana, naomba unisamee yale makosa ambayo ninayajua na nisiyoyajua. Unafumba fumba, unajua Mungu, mimi pale nilipitiwa, unaonesha 1 2 3. Nataka nikwambie kitu kimoja. Huo ni aina ya moyo unaitwa moyo wa jiwe. Huo ni moyo ambao huwa unyenyekei chini kwa namna yoyote, unakataa kurudi katika msingi. Umepata makosa fulani fulani, unatakiwa uyabebe hayo majukumu. Umefanya dhambi, unasema hivi, asingekuwa fulani dhambi nisingeifanya. Yaani unakuwa unaikwepa toba, unakuwa unaogopa kumwambia Mungu naomba unisamehe.
Kweli unaenda kanisani, ingawa kweli unaimba kwaya, ingawa kweli una dini yako, lakini ikifika moment ya kuomba msamaha mbele za Mungu unaanza kujificha ficha, unaanza kujificha ficha. Kuna watu wanaweza wakaja kukwambia tumekuja kukushirikisha habari za Mungu, unawaambia huyo Mungu ambaye unamsema, huyo Yesu mimi ninamjua, huyo Yesu ninamjua, lakini unawapoza ili wasiendelee kusema, kwa sababu yale maneno ya uzima wanapokuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi, kwamba wewe umekosea, unasikia moyo wako unararuka, unasikia moyo wako unararuka. Moyo wako unapokuwa unararuka, kwa kuwa kuna jeuri ipo ndani yako, kwa kuwa kuna kiburi kipo ndani yako, unaanza kuwapoza watu wa Mungu, unaambia huyo Yesu, huyo Yesu namjua, huyo Yesu, huyo Yesu namjua. Nataka nikwambie, huo moyo kama umeubeba, Mungu hawezi kukufanyia jambo kwenye maisha yako. Mungu hawezi kukutoa mtu ambaye unamfanyia kumpoza. Unasema hata mimi ninasali, unajua hata mimi ninasali. Hatujaleta habari za kusali, tumekwambia kwamba yupo mponyaji, yuko anayeponya. Achana na mambo ya mimi ninasali. Ukiona unajitetea kwa habari ya Mungu, tambua ya kwamba ipo kiburi ndani yako, ipo kiburi ndani yako. Ukifika wakati wa kupiga toba mbele za Mungu, unaanza kufunika. Unajua mimi ni askofu, unajua mimi ni mchungaji, unajua mimi moja mbili tatu, unajua mimi ni baba wa familia, kwa hiyo siwezi kumwambia Mungu, Mungu nisamee. Bana, huyu ni Mungu ambaye kuna mfalme anaitwa Daudi alipiga chini goti akasema niumbie moyo safi. Yeye alitubu alipojua Bwana akamkosea. Huyu Mungu tunayemhubiri hapa ambaye wafalme wanapiga goti kwake, lakini wewe ni kichwa tu cha familia. Unajua bana, watoto wangu akiniona eti ninapiga magoti. Hiyo ni ishara ya kwamba moyo wa unyenyekevu haupo ndani yako, na kama haupo ndani yako, uzima hauwezi ukaja ndani yako. Nataka niwaambie watu wa Mwasele, Injili inapokuja haiji kukuhukumu, lakini inakuja kukukumbusha wewe ni mwanadamu, umeumbwa kwa udongo, ni lazima uijue mamlaka yaliyekuumba. Ulipokosea lazima uonywe katika jina la Yesu, na lazima ukubali ya kwamba kweli Mungu nimekosea, kweli Mungu nimekosea. Nataka niwaambie, Mungu huwa hataki, akitaka kukusaidia hataki mtu ambaye anajionesha uwezo wake. Mungu akitaka kukusaidia unaonesha uhodari wako. Unajua mimi ninasali, unajua mimi ninafunga sana, unajua mimi moja mbili tatu. Mungu akitaka kusaidia, acha kuonesha uimara wako, sema Bwana, nimekosa, nahitaji msaada wako, sioni tumaini na kuhitaji Yesu. Acha kiburi wakati wa kumlilia Bwana, acha kiburi wakati unapoambiwa ugeuke. Namba moja, kama una moyo mgumu ni mtu ambaye haukubali kutubu makosa yako, makosa yako, makosa yako. Hata Mungu akikuletea mtu wa Mungu anakwambia acha dhambi, acha dhambi, unaanza kuinua uwezo wako, maarifa juu ya Mungu, unaanza kusema hata hivyo wanapiga piga tu kelele, wanafanya fanya hivi, unaonesha kiwango cha uwezo wako mbele za Bwana. Nataka nikwambie, Mungu aweze akafanya kazi na watu wenye mioyo migumu, wasiokubali kutubu, wasiokubali kujinyenyekeza. Kama unataka uokolewe na Yesu, lazima uwe mtu wa toba na kugeuka, ukayatazame makosa yako na ujinyenyekeze. Mimi ni mzee wa kanisa, unajua bana, achana na uzee wa kanisa bana, maana upo wakati ambao uzee wa kanisa unakuwaga pembeni. Mimi nilihubiri injili pembeni. Ni wakati ambao yanapimwa matendo, yanapimwa matendo. Biblia inasema anakuja kumlipa kila mtu kwa kadiri ya ujira wake. Inapofika habari ya kulia mbele za Bwana, acha ujeuri. Unajua mimi bana ni kijana smart, siwezi nikamwambia Mungu nisamee. Acha hayo mambo bana, umemkosea Mungu. Mungu ili akuokoe ni lazima uwe mnyenyekevu, ni lazima uwe mnyenyekevu, ni lazima ukubali kwamba Yesu, Yesu, wewe ndio mamlaka pekee ambaye unaweza ukaniokoa kwenye dhambi. Ninanyenyekea Bwana, ninanyenyekea Bwana. Unajua Bwana, kikao Cha ukoo hakijafika, kwa hiyo hii shida siwezi kupona. Unaonesha nguvu zako mbele za Mungu, naye awezi akakuokoa kwa sababu unajionyesha namna ambavyo una uwezo. Wale wote waliosaidiwa na Bwana huwa wanageuka nyuma kwanza, halafu wanalia, wanasema Baba ni rehemu, Baba nisamehe. Haleluya, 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 haleluya. Unaweza ukauangalia moyo wako ukiambiwa kwa habari ya Mungu, unavyowazuia watumishi wa Mungu. Mimi ninasali, unajua, mimi na dini yangu, ili Mungu asiendelee kusema, na yeye anakuacha, na yeye anakuacha. Habari njema ni hiyo, ili we ni mtu ambaye unataka matokeo, hebu kuwa na moyo wa kunyenyekea, mwambie Mungu nisaidie, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi. Ikifika habari ya Mungu, haijalishi una watoto wangapi, haijalishi una wake wangapi, haijalishi uchumi wako, sema Yesu, Yesu, Yesu nisaidie kwenye hii changamoto. Lakini pointi nyingine, mtu ambaye ni moyo wa mgumu au moyo wa jiwe ni mtu wa namna hiyo, ni mtu ambaye anapenda kushindana, anashindana shindana, kila kitu anashindana. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuwa na moyo wa jiwe. Kwa kuwa ninazungumza na moyo, kuna watu wapo majumbani huko wanashindana na kazi ya Mungu, wanashindana na kazi ya Bwana, wanashindana na mambo ya Bwana. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba una moyo wa jiwe au una moyo mgumu. Badilika leo, badilika leo. Najua wananisikia, najua wananisikia waliopo majumbani. Unajua Bwana, acha kushindana na Bwana wa vita, acha kushindana na jemedari wa vita. Huyu ni Niko ambaye yupo, usifanye masiala naye bana. Vitu vyote shindana navyo, ili usishindane na kazi ya Bwana, usishindane na uwezo wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Hizi ni dalili ambazo mtu akiwa asipojijua atajiona yeye yuko sawa, atajiona yeye ana haki mbele za Mungu, ana haki mbele za Bwana. Bwana atusaidie. Watu wa Mwasele, watu wa Mwasele, aina nyingine ya dalili, utakuwa ni mtu ambaye hauitambui mamlaka, unakuwa ni mtu ambaye haujui mamlaka, hujui kwamba anaongea huyu ni mme wako, anaongea huyu ni mke wako, anaongea huyu ni mzazi wako, anaongea huyu ni mchungaji wako. Unakuwa umemzoea Mungu, unakuwa umemzoea Mungu, unakuwa kila sehemu unahitaji kushindana. Mungu wako anaachana na watu kama hao. Haijalishi kila siku unabeba Biblia kubwa, haijalishi kila siku unafanya nini, kama unashindana na mamlaka iliyowekwa juu yako, wewe hautapata matukio. Mamlaka ya Mungu imeweka mkutano, lakini wewe unafanya kazi kuroga, unafanya kazi watu wa Mungu wasifanikiwe. Nataka nikwambie, huo ni moyo wa jiwe, huo ni moyo wa jiwe ambao ni moyo mgumu. Alafu hiyo tukimfuata anasema huyo Yesu mimi ninamjua. Unamjua Yesu ambaye unampinga, unamjua Yesu ambaye umuishi. Nataka nikwambie, geuka leo, geuka leo ili Mungu afanye mambo makubwa. Geuka leo ili Mungu afanye vitu vipya kwenye maisha yako. Yesu anataka moyo wa nyama. Yesu anataka moyo ambao umepondeka mbele zake, moyo ambao unaruhusu kumsikiliza Mungu anasema nini. Haleluya, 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 haleluya. Pointi nyingine, wewe kwamba kujijua una moyo mgumu, unakuwa una dalili ambazo wewe unajiona ndiye unajua sana, ndiye una uelewa mkubwa sana. Kuna mahali hata kuna watu wamekuja wanasema kwamba unajua bana, hii Shinyanga ni ngumu, nasikia wameweka mkutano, ngoja nikaangalie, labda wataweza. Huyu ni jemedari ameweza mpaka sasa, unataka aweze mpaka saa ngapi? Acha moyo wa jeuri, acha moyo mgumu. Unakuwa unajiona wewe ni mtu mwenye maarifa makubwa, wewe ni mtu ambaye una uwezo mkubwa. Unasema huo mkutano wenyewe walioweka pale, yule Amemwombea yule astahili. Unajiona kwamba wewe ndio unastahili, ndio unastahili, ndio unastahili. Hiyo ni moja ya kiburi, hiyo ni moja ya kiburi. Mungu hawezi kufanya kazi na watu wenye viburi. Ah, wamemsimamisha mhubiri mwenyewe ni mdogo mdogo tu hivi. Haleluya, haleluya! Acha kiburi, acha kiburi. Bwana yuko hapa kuzungumza na wewe, anahitaji moyo uliopondeka, moyo wa nyama, moyo wenye kunyenyekea mbele zake, moyo wenye kupondeka mbele zake. Ewe Shinyanga, sikia, acha maarifa ya wachawi, acha maarifa ya waganga, acha maarifa ya ukoo, jinyenyekeze mbele za Bwana ili Bwana akuokoe, ili Bwana akusaidie. Bwana anasema moyo wa unyenyekevu ndiyo moyo ambao anautibu, anauganga, anautolea kila namna ya mikosi, anaitolea kila namna ya maagano. Hapa baadaye watumishi walikuwa wanasema, hebu nani kafanyiwa muujiza na Mungu? Umefanyiwa na Bwana, lakini unaogopa ogopa, lakini unaogopa ogopa. Nataka nikwambie watu wenye unyenyekevu huwa wanamjua Mungu ambaye amewafanyia mambo makubwa, huwa wanasimama, huwa wanasimama, alafu wamejinyenyekeza. Nataka nikwambie kijana mwenzangu, haijalishi namna gani, kunyenyekea kwa Mungu ni lazima. Kunyenyekea kwa Mungu ni lazima, kama unavyonyenyekea kwa wazazi wako. Huyu Yesu ni zaidi ya wazazi, huyu Yesu ni zaidi ya serikali, yeye ni kila kitu na yupo juu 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 ya yote. Haleluya, haleluya! Watu ambao wanawafanyiaga Mungu ni watu wa namna hii.